Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Januari 3, somo linasema mwana wa Mungu aliye nafsi inayojitegemea. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema, fadhili na upendo wako katika maisha yetu. Tunaomba uwe pamoja nasi tunaposoma yaliyo maandiko yako matakatifu yakatusaidia katika maisha yetu. Tunajikabidhi kwako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Mwana wa Mungu aliye nafsi inayojitegemea. Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Yohana 8 mstari wa 58. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Hapa Kristo anaonyesha kwamba ingawa anaweza kufikiria umri wake kuwa chini ya miaka 50, uzima wake wa kiungu haungeweza kupimwa kulingana na hesabu za kibinadamu. Kuwepo kwa Kristo kabla ya kuutoa ubinadamu haukupimwa kwa idadi ya miaka. Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, asiyekuwepo kama nafsi inayojitegemea. Ujumbe aliompatia Musa ili awapatie wana wa Israeli ulikuwa hivi: ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Nabii Mika anaandika juu yake, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kupitia kwa Sulemani, Kristo alitamka, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake ya kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Akinena juu ya kuwepo kwake kabla, Kristo anapeleka mawazo nyuma hadi katika karne zilizo za mwisho. Anatuhakikishia kwamba kamwe hapakuwa na wakati ambapo hakuwa katika ushirika wa karibu na Mungu wa milele. Yeye ambaye sauti yake Wayahudi walikuwa wakisikiliza alikuwa pamoja na Mungu kama ambaye alikuwa pamoja naye. Maneno ya Kristo yalinenwa kwa heshima ya utulivu na kwa uhakika na uwezo uliotoa usadikisho wa mioyo ya waandishi na Mafarisayo. Walihisi nguvu ya ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. Mungu alikuwa akibisha mlangoni mwa mioyo yao, akisihi kuingia. Alikuwa sawa na Mungu, asiye na ukomo na tena mweza wa vyote. Yeye ni mwana aliye nafsi inayojitegemea ya milele. Katika Kristo kuna uzima wa milele usio na kuazima, hautokani na kingine chochote. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 12. Uungu wa Kristo ni uthibitisho wa muumini wa uzima wa milele. Yeye aniaminie mimi, alisema Bwana Yesu, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Hapa Kristo anaangalia mbele hadi kwenye wakati wa ujio wake wa mara ya pili. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.